Samahani kidogo. Najaribu hapa kueleza kazi ya Roho wa Mungu. Kazi ya roho saba za Mungu ni kama ifuatavyo, kwamba kazi ya kwanza ni kazi ya roho maarifa, au tuseme kwamba kwanza roho zote kwa ujumla kazi yao ni kutuwezesha kutendea kazi maeneo yanayozihusu. Sasa kila roho hizi saba, kila roho ina eneo lake. Roho ya maarifa eneo lake ni kututoa mwilini, kutuingiza rohoni, kutuimarisha tudumu katika maisha rohoni, tusirudi tena mwilini, na kutuongeza kiroho roho chetu tangu ngazi ya chini mpaka ngazi ya saba. Kazi ya roho hiyo ni kazi ya roho wa maarifa, roho wa kwanza. Kazi ya roho wa pili, roho wa uwezo, yeye ni kutuwezesha kushinda tamaa za kidunia, kujitenga na tamaa za kidunia. Neema imefunuliwa inayetukataza ubaya na tamaa za kidunia. Yenyewe inahusika na tamaa, sio ubaya. Ubaya ni roho mwingine, tutamuona huko mbeleni. Yamkini kwa taarifa tu, ubaya ni roho wa mwisho kabisa, roho saba, roho wa kumcha Bwana. Lakini kwanza tuendelee. Kwa hiyo huyu roho wa pili, roho wa uweza, ye kazi yake ni kutuwezesha kuzishinda tamaa za kidunia, kuzikataa tamaa za kidunia. Ndio kazi yake. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya mali na tamaa zote ambazo Mungu hapendi tuwe nazo. Tamaa za kidunia. Kuna tamaa za kidunia na tamaa za kimbingu. Tamaa za kimbingu Mungu anasema kwamba tuendelee nazo. Ni vizuri sana tunapotamani mambo ya kiroho, lakini mbaya sana tunapotamani mambo ya dunia dunia. Haya, roho wa tatu. Roho wa tatu ni Roho wa Bwana. Kazi yake ni nini? Roho wa Bwana yeye anatuwezesha tuwe waombaji mashuhuri. Baba anatufundisha siri ya maombi, lakini Roho wa Bwana yeye anatuwezesha tuwe waombaji. Hawa wawezeshaji wanakuwa ndani yetu, ndio wanakuwezesha, hawawi nje, wanakuwa ndani yetu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kupata hizi roho saba za Mungu moja baada ya nyingine, ili unapoipata ikuwezeshe. Haiwi nje ikakuwezesha, pana, mpaka ikuingie, iwe ndani yako. Kwa hiyo huyo ni roho wa tatu, roho wa uwezo, roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatuwezesha kuomba ipasavyo. Baba anatufundisha siri ya maombi, lakini Roho wa Bwana anatuwezesha tuwe waombaji na kutusaidia kuomba. Unakuja roho wa nne, roho wa hekima. Hekima ni nini? Hekima inahusika na neno la Mungu. Hekima ni kuwaza sawa sawa na neno, kunena sawa sawa na neno na kutenda sawa sawa na neno, ndiyo hekima. Mtu mwenye hekima ni yule ambaye anawaza sawa sawa na neno la Mungu, ananena sawa sawa na neno la Mungu na anatenda sawa sawa na neno la Mungu, ndio mtu mwenye hekima. Sasa kazi ya roho hekima nini? Ni kutuwezesha sasa tuwaze sawa sawa na neno la Mungu, tunene sawa sawa na neno la Mungu na tutende sawa sawa na neno la Mungu. Ndio kazi ya roho hekima. Roho wa tano ni roho ufahamu. Roho wa ufahamu yeye anatuwezesha kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Katika Rumi sura ya kwanza mstari wa 28 Anasema walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waende kwa akili zao wayatende yasiyowapasa. Sasa roho wa ufahamu yeye anatutia ufahamu wa Mungu ndani ya fahamu zetu. Anatia waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu, anamtia Mungu katika fahamu zetu. Ya ndiye ambaye anatuwezesha kuwa na ufahamu wa Mungu. Kwa jinsi gani? Kwa njia ya ndoto na maono. Kwa hiyo roho wa ufahamu ndiye anayehusika na sauti ya Mungu, ndoto na maono. Anatuwezesha kutendea kazi ndoto na maono. Anatuwezesha kuthamini sana ndoto na maono. Anatuwezesha hata kuanza kutafasiri ndoto na maono kimahiri tunapofika katika roho huyu wa ufahamu ambaye ni roho wa tano kutuwezesha. Roho wa sita. Roho wa sita ni roho wa ushauri. Roho wa ushauri anatuwezesha kuwa washauri wazuri. Mshauri ni nani? Mimi hapa kazi ninayofanya sasa hivi ninawashauri ninyi mnaonisikiliza kwa haya ambayo Mungu amenipa, ni washauri. Huu ndio ushauri. Kwa hiyo roho ushauri ni roho anayetuwezesha kuwa washauri wazuri, mashahidi wazuri. Vinginevyo asema ushuhuda wa uongo. Roho wa ushuhuda wa uongo ndiye anayempinga roho wa ushauri. Sababu roho wa ushauri ndiye ambaye anatuwezesha kusimama madhabahuni na kuhudumu neno la Mungu sawa sawa na Mungu anavyotaka. Roho wa ushauri ndiye ambaye anasisitiza sana kwamba utumishi ni dhabihu, kwamba bila dhabihu hakuna utumishi wa madhabahu. Mtumishi wa porini bila dhabihu ni mtumishi wa porini kabisa, ni utumishi wa mbuga za wanyama, Serengeti, wanyama pori na miti pori. And I'm telling you, without sacrifice there is no service. Ndivyo ambavyo Roho wa Mungu anatuambia na maandiko yanathibitisha pale katika kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 26 na 27 kwamba utumishi ni dhabihu. Watoto wenu watakapowauliza, je, ni nini maana ya utumishi kwenu? Watoto wetu ni washirika wetu. Anasema tuwajibu kwamba utumishi ni dhabihu. Tena basi dhabihu ya Pasaka. Pasaka ni kuchinja. Chinja mwili wako. Unauchinja mwili kwa mifungo. Unapofunga unaacha kula kiroho, unakuwa umeuchinja mwili. Mwenzetu Paulo anasema yeye anakufa kila siku, yeye anauchinja mwili kila siku. Ni pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 31. Paulo anasema, anatushuhudia. Paulo anatushuhudia. Anasema kwamba mimi ninakufa kila siku, yani yeye anafunga kila siku. Haleluya. Hata Daniel katika kitabu cha Daniel sura 11 mstari wa 31 pale, naye anasema mimi namtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Yani anauteketeza mwili kila siku. Na kuteketeza mwili kila siku maana yake ni kufunga kila siku. Wenzetu hivi. Sisi ukifunga mara moja kwa juma unaona umemaliza kweli kweli. Wengine wanafunga kwa mwezi. Hizi zinaitwa ni hasara. Kwa hiyo narudi pale kwamba kazi ya roho wa ushauri ni kutuwezesha kumtumikia Mungu kwa dhabihu, kutuwezesha tuwe mashahidi wa kweli, sio mashahidi wa uongo, kutuwezesha tuwe makuhani wa kweli, na ndiye ambaye Kristo anamtumia kutufanya tuwe makuhani kwa Mungu. Kusoma pale katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 na sura ya 5 mstari wa 10, anasema Kristo anatufanya tuwe ufalme na makuhani kwa Mungu. Sasa eneo husika pale mojawapo ni roho huyu wa ushauri, ndiye anayetuwezesha tuwe makuhani kwa Mungu. Haya, tunakwenda roho wa saba wa mwisho ni roho wa kumcha Bwana. Yeye ndiye anayetuwezesha tuwe wana wa ufalme. Katika andiko hilo la Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 na sura ya 5 mstari wa 10, Yesu ametufanya tuwe ufalme na makuhani. Ufalme anayehusika ni roho huyu sasa wa kumcha Bwana.
Lakini ukuhani anayehusika ni roho wa ushauri. Roho ushauri anatufanya tuwe makuhani, na roho wa kumcha Bwana anatufanya tuwe wana wa ufalme. Ndio roho wa mwisho. Ukimpata huyo roho wa ushauri, sorry, roho wa kumcha Bwana, maana una roho wengine wote sita ndani yake, ndani yako, na yeye mwenyewe anakuwa ni roho wa saba. Kwa hiyo formula ni hivi: unapokuwa na roho wa kwanza kabisa wa maarifa ndani yako, una roho moja tu wa Mungu basi ndani yako. Lakini unapompata roho wa pili ambaye ni roho wa uweza, anaingia ndani yako, anamkuta roho wa maarifa unaye. Unapompata roho wa tatu ambaye ni roho wa Bwana, anamkuta roho maarifa na roho wa uweza unao, wanakuwa watatu. Unapompata roho wa nne ambaye ni roho wa hekima, anakuta tayari ndani yako una roho wa maarifa, roho wa uweza na roho wa Bwana. Kwa hiyo yeye roho wa hekima anakuwa ni roho wa nne. Vivyo hivyo unapompata roho wa tano, roho wa ufahamu, inakuwa roho wa nne wengine wako humo ndani tayari, roho maarifa, roho uweza, roho wa Bwana na roho hekima. Yeye inakuwa ni roho tano, roho wa ufahamu. Na unapompata roho wa ushauri au roho wa ushauri anapokuja ndani yako, ni lazima ndani uwe tayari na roho wa tano kwanza. Yaani uwe na roho maarifa, roho uweza, roho Bwana, roho hekima, roho ufahamu, ndipo roho ushauri wa sita aingie. Na kumpata roho wa saba, roho kumcha Bwana, lazima roho wengine wote sita wawe tayari kwa ndani yako, ndipo anapoingia roho wa saba na ni wa mwisho. Na yeye ndiye ambaye anakufikisha katika utimilifu fulani ule, kama sio ukamilifu. Sasa yeye ana kazi gani? Huyu roho wa saba kazi yake ni kutuwezesha kushinda ubaya kwa wema. Yeah. Anasema kupiga shavu la kuume geuza la pili, ni yeye. Akulazimisha mwendo wa maili moja na naye mbili, ni yeye. Anayekutukana wewe msihi, ni yeye. Anayekulaani wewe mbariki, ni yeye. Roho wa kumcha Bwana ndio roho mkuu kuliko wote. Yeye ni utimilifu. Alipo roho wa kumcha Bwana, roho nyingine zote sita ziko pamoja naye. Yeye mwenyewe anakuwa ndio roho saba na wa mwisho na ndio wa juu. Ninasema kwamba shinda ubaya kwa wema. Haleluya. Ninasema kwamba wapendeni adui zenu, waombeni wanaoudhi. Ni yeye. Ni yeye. Ninasema kwamba adui yako kama punda wako ameanguka, usimbeze, bali nenda kamsaidia kumwinua ule mzigo. Ni yeye wa kushinda ubaya kwa wema. Ndio yule ambaye Kristo alipaza sauti akasema, Baba, wasamehe hawa hawajui watendalo, walipokuwa wanamuua, wanamsulubisha. Akasema, Baba, wasamehe hawa hawajui watendalo. Alikuwa anapaza sauti ndani ya Jesus Christ the Lord, ndani ya Yesu Kristo Mungu wetu, alikuwa ni roho wa kumcha Bwana. Na hata ndani ya Stefano, Stefano pale kawashuhudia wana wa Israeli, washuhudia, alafu wakaudhiwa, wakasirika, wakamwinulia hasira zao, wakaanza kumpiga kwa mawe. Alipotazama akaona hawa hawajui watendalo, akasema, Baba, wasamehe kwa kosa hili, usiwahesabie, hawajui watendalo. Aliyekuwa ananena ndani ya Stefano alikuwa ni roho wa kumcha Bwana, kushinda ubaya kwa wema. Huyo roho wa Bwana, roho ambaye ni roho kushinda ubaya kwa wema, ndio Roho Mtakatifu kuliko, ndio Roho wa Mungu ambaye ni mkuu na mtakatifu kuliko roho wengine wote. Anayefuata ni roho wa ushauri, ni roho wa pili kwa utakatifu kutoka juu. Roho wa tatu kwa utakatifu kutoka juu ni roho wa ufahamu. Roho kwanza ni roho wa maarifa, sio roho wa kumcha Bwana. Ndio roho wa kwanza wa juu kabisa. Wa pili ni roho wa ushauri. Yeah. Kutoka juu. Tunazungumza kutoka juu sasa. Kwa ukubwa na uzito wao. Alafu watatu kutoka juu ni roho wa ufahamu. Wa nne kutoka juu ni roho wa hekima. Wa tano kutoka juu ni roho wa Bwana. Wa sita kutoka juu ni roho wa uwezo.
Na wa chini kabisa ni roho wa Bwana, roho kumcha Bwana, roho wa maarifa. Roho wa maarifa ndio roho mdogo na ni mwekundu kwa rangi. Roho wa maarifa ni mwekundu kwa rangi. Roho uweza ni njano kwa rangi. Roho wa Bwana ni zambarau kwa rangi. Roho wa hekima ni waridi kwa rangi. Roho fahamu ni blue kwa rangi. Roho wa ufahamu ni kijani kwa rangi. Na roho wa saba kumcha Bwana ni rangi ya chungwa au rangi ya dhahabu. Hizo ndio rangi zao. Sasa wanapokuja kwenye ndoto na maono, unaweza ukaletewa rangi fulani. Hizi roho saba ni roho za upinde ule wa mvua. Ule upinde wa mvua una demonstrate uwepo wa roho zote saba za Mungu katika ile swala. Ule upinde wa mvua, roho zote saba za Mungu zinakuwa demonstrated pale. Kwa hiyo hapa somo la leo tunasema, je, ni nini kati ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu? Sasa nataka tuangalie vielelezo kidogo hapa. Nataka tuangalie vielelezo kidogo hapa. Kuna mchoro ambao Roho Mtakatifu ametuongoza hapa. Nataka tuone tofauti ya Roho Mtakatifu na roho saba za Mungu. Tunasema Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anazungumza juu ya Utatu Mtakatifu kwamba kuna kinara cha taa, mstari wa 2 mpaka mstari wa 3, kuna kinara cha taa chenye taa saba. Nasema kuna kinara cha taa chenye bakuli na taa saba na mirija saba ya kupeleka mafuta kwenye zile taa saba ambazo kiwasha zitawaka zitende kazi. Kwa hiyo hii system hii ya kinara cha taa ndio Roho Mtakatifu. Hiki kinara cha dhahabu, kinara cha taa cha dhahabu tupu hiki ndio Roho Mtakatifu. Sasa roho saba za Mungu ni hizi taa saba hizi. Ndio roho saba za Mungu. Roho maarifa, roho wa uweza, roho wa Bwana, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ushauri na roho wa kumcha Bwana. Hii mirija inachukua mafuta kutoka kwenye bakuli. Na bakuli inatoa wapi mafuta? Hii mizeituni miwili ndio inaingiza mafuta. Mzeituni wa kuume ni mwana wa Mungu asimamaye mkono wa Mungu wa Baba, mkono wa kuume wa Mungu. Mwana wa Mungu anasimama mkono wa kuume wa Mungu na Baba yuko mkono wa kushoto wa Mungu. Hii system yote hii ndio Mungu moja. Sikia, Mungu moja. Maana system yote hii, Roho Mtakatifu, Mwana na Baba na roho saba za Mungu ndio jumla ya Mungu moja. Sasa maandiko yanatuambia kwamba Baba awe ndani yetu, Mwana awe ndani yetu na Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Kama haitoshi, Roho maarifa awe ndani yetu, Roho wa uweza awe ndani yetu, Roho wa Bwana awe ndani yetu, Roho wa hekima awe ndani yetu, Roho wa ufahamu awe ndani yetu, Roho wa ushauri awe ndani yetu na Roho wa kumcha Bwana awe ndani yetu. Haleluya. Sasa jinsi ya kuwapata, jinsi ya Mungu Mwana kuingia ndani yetu, anaingiaje ndani ya Mkristo? Baba anaingiaje ndani ya Mkristo? Roho Mtakatifu anaingiaje ndani ya Mkristo? Baada ya hapo Roho maarifa anaingiaje? Wa Bwana wa uweza anaingiaje? Wa Bwana anaingiaje? Wa hekima anaingiaje? Wa ushauri anaingiaje? Wa ufahamu anaingiaje? Na kumcha Bwana anaingiaje? Na kuna utaratibu wa kuingia. Kwa hiyo katika kukua kwa mtakatifu, kitu cha kwanza ni kupata Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwanza wewe ndani yako.
Hawa ni kwa imani tu. Kuna imani kuu tatu ambazo ukiwa nazo ndipo wanapoingia. Lakini roho saba za Mungu kuingia ndani yako ni dhabihu idumuyo ndani yako. Ukiwa na dhabihu idumuyo ya siku moja, mfungo wa siku moja kwa juma, unampata roho moja tu, roho wa kwanza, roho maarifa. Dhabihu idumuyo ni funga idumuyo, kwa sababu dhabihu ni kufunga. Kwa dhabihu idumuyo ni mfungo udumuo. Ni Ibrania sura ya 10 mstari wa 12. Yule mcha Mungu alipomtolea Bwana dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, akawa kondoo, mkono wa kushoto ni mbuzi. Kwa hiyo kama dhabihu yako si idumuyo, unaweza ukaishia kuwa mbuzi. Dhabihu idumuyo ni dhabihu ya ahadi ya kudumu. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema kwamba mcha Mungu anapaswa kufanya, anasema mcha Mungu ni yule ambaye amefanya agano na Mungu kwa dhabihu, amefanya agano na Mungu kwa kufunga. Sasa mwenye agano ya kufunga kwa siku moja kwa juma, kama ni Jumatano Jumatano, anampata roho moja tu, roho maarifa. Mwenye kufunga siku mbili kwa juma anapata roho wawili, roho maarifa na roho wa uweza. Anayefunga siku tatu kwa juma, tazama, be careful, ni kwamba hii funga sio kavu. Hii funga sio kavu. Hii funga katika milo mitatu, acha milo miwili, kula moja, umefunga. Kama unakulaga milo 10, acha 9, kula mlo moja. Please. Siri ni mlo moja. Siri ni mlo moja. Hii inaitwa funga laini. Kwa hiyo siku ya kwanza funga laini, unampata roho maarifa. Siku ya pili unampata roho wa pili, anasindikizana huyu roho uwezo. Siku ya tatu unampata roho wa Bwana, wanakuwa watatu, 1 2 3. Siku ya nne unampata roho hekima, wanakuwa wanne, hawa na huyu. Siku ya tano roho fahamu, anakuwa ni watano pamoja na wanne. Siku ya sita roho ushauri, ambao ni wa sita, hawa watano pamoja na yeye. Na siku ya saba unampata roho wa kumcha Bwana, ambaye ni hawa sita pamoja na yeye. Haleluya. Kwa hiyo sasa hizi kuwapata hawa roho saba wa Mungu ndio nako kunaamua wewe ni Mkristo au ni mtakatifu kiasi gani. Ngazi yako ya utakatifu katika Ukristo wako inategemea, je, una roho wangapi ndani yako? Kwa hiyo kila roho ni funga ya siku. Mdogo kabisa roho maarifa, roho uweza, ni kufunga siku moja kwa juma. Na roho mkubwa kabisa, roho kumcha Bwana, ni funga ya siku 7 kwa juma. Ni ile funga ambayo unakula mlo moja lakini unaacha milo miwili. Acha chai na ugali wa mchana, jioni kula, umefunga. Ndugu wasikilizaji, ninamshukuru Bwana kwa sababu yamkini mmenisikiliza. Tukasome vizuri kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tuone siri hii, na yamkini siri hii itatupa somo jingine linaitwa uamsho ni nini? Uamsho ni nini? Sasa hilo somo tutaliona huko mbele kidogo. Kwa leo naomba tuishie hapa. Mungu awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi ukitaka contact yangu ni simu namba 0754 31 18 78. Askofu Victor Thaddeus Chisanga. Mungu awabariki na wapenda sana.
Amen. Baba Mungu akubariki sana.
Amina.
Kiukweli mimi binafsi kabla wengine hawajasikia, nimepokea kitu kikubwa sana.
Glory to God.
Yaani nimepokea kitu kikubwa sana. Na nilikuwa nimekaa hapa na nasikia ile kwamba Roho Mtakatifu na Roho saba za Mungu ni vitu viwili tofauti.
Glory.
Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Saizi naweza nikakaa na mtu nikamueleza vizuri na akanielewa kama ana mpango wa kwenda mbinguni.
Glory to God.
Kutoka kwenye nyumba hii naanza kuona njia ya kuingia mbinguni kirahisi sana.
Hallelujah.
Yaani ni kabisa ni kweli. Kwa sababu gani? Tumekuwa, mimi ni preacher, mimi ni mhubiri. Tumekuwa tunahubiri, lakini yani kwa sasa ninaanza kuona, kwa sababu katika kuhubiri pia unakaa unawasikiliza na wengine.
Lakini wewe pia unakaa unakuwa unatafuta namna ya kuhubiri. Unakuja unaanza kuona unahubiri kelele. Yaani kiuhalisia zinakuwa ni kelele nyingi sana. Ni kelele nyingi sana. Na wahubiri wengi sasa, kitu ambacho ndo picha ambayo naipata, ni wahubiri wengi wanahama kwenye ile kweli.
Glory to God.
Wanajikuta kukimbilia tu kwamba waone nguvu ya Mungu inatenda kazi, waone mirako inatenda kazi, waone miujiza inatenda kazi, lakini ile kweli haipo
Waone miujiza vitu kama ile sentensi ya kwanza ni ya Mungu iliyosema kwamba wanapiga kelele.
kabisa.
Ile ndio yenye nguvu kabisa.
Kabisa.
Wanapiga kelele tu.
Wanapiga kelele kabisa.
Wanapiga kelele dogo. Mimi nataka nikwambie nateseka sana ndani ya moyo wangu. Sina naangalia, mbona ni kelele tu, hakuna ninachofundisha jamani. Mbona ni kelele tu, sio anachofundisha jamani. Huyu mtu amekazana vitu vya ajabu, havimpeleki mtu mbinguni, vimekaa kiajabu, havieleweki wala havina maana ya kumponya mtu. And I'm telling you.
Kabisa. Kabisa. Mimi nimekaa hapa nikaa nasikiliza. Baba, mimi nitaendelea kuja na tena na tena.
Amina.
Amen.
Tu.